Mimi nasema hakuna mtu asiyojua ubora wa Simba. Simba ni moja ya timu nzuri kabisa, lakini tunasema timu hata ikiwa bora ina mapungufu yake. Kwa hiyo sisi tunajua ubora wake Simba, lakini pia tunajua pia mapungufu yake. Hamna kitu ambacho usichojifunza kwenye timu zetu zote. Unaweza ukajifunza kwa Prison, unaweza ukajifunza kwa Simba, unaweza ukajifunza kwa Ken Gold.
Kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wakikipiga na Namungo kutoka pale Lindi, na Simba atakuwa wenyeji katika dimba la KMC. Sasa nimemtafuta kwa maana ya kocha msaidizi wa Namungo FC Ngawina Ngawina ili aweze kutuambia jinsi ambavyo wameweza kujiandaa na kukiandaa kikosi chao kuelekea katika mchezo huo mgumu sana, Simba akitoka kushinda dhidi ya Tanzania Prison, lakini kwa upande wa Namungo wao wakiwa na hali mbaya sana, michezo miwili wakishinda, michezo mitano wakipoteza. Nini ambacho kinaenda kutokea? Na mtafuta hapa kuzungumza na kocha Ngawina Ngawina tuweze kufahamu kuhusiana na mtazamo wa makocha na mipango yao kuelekea katika mchezo huo mgumu wao wanasemaje
Kuelekea katika mchezo huo. Kocha, kama unanisikia hapo,
Nakusikia.
vipi maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Maandalizi tunaendelea vizuri. Tumesafiri kutoka Singida kuja kwenye kempu yetu Dar es Salaam na tunaendelea vizuri na maandalizi. Wachezaji wote wako salama. Kasoro tuna mchezaji mmoja ambao hatukusafiri naye, atakwenda naye Singida, ambao ni majeruhi, lakini the rest wote wako salama. Kubwa mimi nasema tunaiheshimu Simba, tunajua Simba ni timu ya aina gani, na hata sisi hatuna matokeo mazuri katika huu msimu, kwa sababu tumecheza michezo 7, tumepoteza 5 na tumeshinda 2, lakini kubwa vijana wako katika hali nzuri.
Na hali nzuri ambayo inaizungumzia ni hali ya morali yao kuelekea katika mchezo mkubwa, kwa sababu kila mchezaji inapokuja timu kubwa anatamani kwenda kuonyesha ili naye aweze kuonekana zaidi. Pengine hii hali ikoje mpaka dakika hii?
Ni kweli kwamba unajua wachezaji kila tukiwa na mchezo mkubwa, nadhani hakuna kuwahimiza sana, wenyewe wanajihimiza kwa sababu wanajua ni moja ya soko ambao unajionyesha na watu wengi wanaangalia mechi hiyo. Na sisi vijana wako katika hali nzuri kabisa. Tumesafiri na tuko hapa Dar es Salaam, tumeweka kambi yetu na tumefanya mazoezi, na leo tutakwenda kwenye maandalizi ya mwisho ya mchezo. Ninasema tu kubwa tu nawakaribisha tu watu wa Dar es Salaam na mikoa karibu waje kuona burudani.
Mwalimu, pengine kwa msaada wa watu yaweze kuelewa, kwa maana ya Namungo ni timu ambayo ina mastaa wengi na wachezaji wengi ambao walishaonyesha katika maeneo tofauti kwamba wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa, na ukiona timu unaona inacheza vizuri, lakini baadaye inashindwa kufunga na inakuja kupoteza nafasi, kupoteza kwa maana ya kufungwa. Mmegundua ni sehemu gani ambapo mmeenda kuimarisha zaidi angalau timu iwe na balance?
Tumefanya marekebisho katika kiwanja cha mazoezi, lakini unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kweli katika mechi ambazo zimepita tumefanya makosa na tumeadhibiwa. Kubwa mimi nasema tunapitia tu katika kipindi kigumu, na sisi tunajitahidi kuzungumza na wachezaji wetu ili kuwarudisha katika hali yao, lakini yote kwa yote mimi nasema dakika 90 zitaamua mechi ya kesho. Kubwa tu vijana wana hali nzuri na wako katika morali ya juu. Kesho watakwenda kupambana ili wapambanie alama tatu.
Lakini wakati wanaenda kupambania alama tatu, tunaona jinsi ambavyo kumekuwa na ukame kama ambavyo umeuzungumzia. Nafasi ya ushambuliaji zaidi mmeipa kipaumbele kwa kiasi gani ili kupata matokeo? Lakini ukiangalia wachezaji ambao wako pale mbele ni watu ambao hakuna mtu ambaye hawezi kujua ubora wao waliokuwa nao. Kipaumbele cha kuwapa nafasi ya kuscore mara nyingi.
Mimi nasema unajua, ndio tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye majina makubwa, lakini hayo peke yake hayasaidii, kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao matokeo yake yanapatikana kiwanjani. Kwa hiyo kubwa tumezungumza nao waende kuonyesha watu kwamba wao ni wachezaji wakubwa, kwa sababu ukisema tu tuna wachezaji wakubwa ndio tunakubali, lakini mpira ni mchezo ambao matokeo yanapatikana kiwanjani. Hatuwezi tena sasa hivi kusema tuna wachezaji wakubwa. Mimi nadhani ukubwa tuonyeshe katika kiwanja cha mechi kesho.
Lakini kwa upande wa kama Namungo wenyewe, target ya kufika kwenye msimu huu pengine malengo ni ubingwa au malengo ni nafasi za juu kabisa pale, na wachezaji nao wadefine hicho ambacho nyie mnakitaka.
Mimi nasema unajua, kila msimu ukitaka kuanza, kila timu inakuwa na target zake, na Namungo ilikuwa na target ya kuwa katika top 4, lakini mimi nasema bado ni mapema kwa sababu ndio kwanza tumefungwa michezo mitano. Ukifungwa michezo mitano, ukiweza kushinda michezo iliyobakia utakuwa katika top 4. Kwa hiyo kubwa tu ni hilo kwamba tunatambua umuhimu na tunatambua changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo mimi nasema tu hichi ni kipindi kifupi cha mpito, itakwisha na timu itakaa katika hali yake na itafanya vizuri.
Na mara nyingi wataalamu wa saikolojia wanasema sura huwa zinakuwa zinazungumza pale wachezaji ambapo kama makocha mnazungumza nao kuambia malengo mnayoyataka, pengine kuelekea katika michezo kadhaa tunataka malengo haya na haya. Mapokezi ya wachezaji mnapowaambia mnachokitamani kifanyike, wao wamechukulia matokeo napata kama ni mazoea yao au yanawaumiza na mnaona kuna uwezekano wa kubadilika kuelekea kule ambako nyie mnataka?
Mimi nasema hakuna timu ambayo inapenda kufungwa au hakuna timu ambayo malengo yake imewekwa ipoteze, lakini tunazungumza na vijana na wao wanaonyesha kwamba wana simanzi kubwa kwa sababu hawapendezewi na haya matokeo, na Namungo sio level yake ambayo mpaka leo wameshafungwa michezo mitano. Kwa hiyo kubwa wao wanajua na wanajua changamoto ambao wanapitia. Kwa hiyo tupo katika kurekebisha hili. Mimi naamini tulitakaa vizuri na timu itakaa katika hali yake na itaperform vizuri tu.
Kocha, kama itakuwa ni sehemu yako ya kuzungumzia basi utaweza kulizungumzia, kama sio sehemu yako basi unaweza ukaliacha kama lilivyo na kusema no comment. Kuna taarifa kuhusiana na kuongezeka kwenye benchi la ufundi kwa maana ya kocha Juma Mgunda, pengine kwa kiasi ambacho kinahitajika ndani ya Namungo, kuongezeka kwa Mgunda kwako umekupokeaje?
Mimi nasema unajua ni mapema sana, na hiyo mimi nasema sio nafasi yangu kuzungumza sasa hivi kuhusu maongezeko ya mwalimu au kuhusu jambo lolote linalohusu nani. Hilo ni jukumu la uongozi. Nadhani uongozi kama umeshatoa taarifa basi na sisi tutatoa taarifa rasmi, lakini hiyo mimi nasema sio nafasi yangu ya kuzungumza. Mimi nazungumza kuhusu mchezo wetu wa kesho.
Naam, na Simba nao unawaonaje sasa kiufundi kwa jinsi ambavyo wamecheza? Wametoka kupoteza mchezo, wametoka kushinda mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Jinsi ambavyo walipata goli na jinsi ambavyo nyewe mtaendelea kukutana nao, namna gani mmewasoma Simba?
Mimi nasema hakuna mtu asiyojua ubora wa Simba. Simba ni moja ya timu nzuri kabisa, lakini tunasema timu hata ikiwa bora ina mapungufu yake. Kwa hiyo sisi tunajua ubora wake Simba, lakini pia tunajua pia mapungufu yake. Kwa hiyo kubwa hilo ni katika kiwanja cha mazoezi ambayo tumelifanyia kazi. Mimi naamini kesho vijana watatekeleza majukumu.
Kuna chochote ambacho umejifunza kwa Tanzania Prison walichokifanya katika makosa, lakini katika ubora wao, kwa sababu Simba amepata goli moja la makosa ya golikipa na walijaribu kukaa chini kwa maana low block ili wasiweze kufungwa na Simba, maanake walikuwa compact sana. Pengine hata nyie mnaweza kuwaheshimu Simba kwa namna ambavyo pia Tanzania Prison walifanya, licha ya kwamba makosa yalitokea na wakaadhibiwa kwa hicho. Kuna chochote ambacho umejifunza kupitia huko?
Hamna kitu ambacho usichojifunza kwenye timu zetu zote. Unaweza ukajifunza kwa Prison, unaweza ukajifunza kwa Simba, unaweza ukajifunza kwa Ken Gold, lakini tunakwenda kucheza mchezo tofauti kabisa. Mimi nadhani wale ni Prison wana aina yao kucheza na sisi Namungo tuna aina yetu ya kucheza. Kubwa tu utakwenda kuona katika kiwanja cha mechi.
Kocha Nangwine, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na kutupa taarifa hiyo.